Poleni sana jamani.
Asante.
Ndio mchezo.
Ndio mchezo wenyewe, ila sema shida ipo moja tu kwa kocha wetu. Atuambie kwanza Kibwana na shida gani? Kwa nini hachezi? Ana matatizo yapi? Baba sasa tuweki uwazi sisi mashabiki. Kibwana
Kwani wengine waliocheza wana shida gani?
Unajua hii sabu hii ya kumweka Nkane Kibwana anakaa nje bado haijakaa sawa.
Bado hujaelewa.
Kichwa kinauma.
Kichwa kinauma sana.
Kichwa kinauma, mechi mbili mfululizo.
Nkane si mchezaji wa Yanga
Ni mchezaji wa Yanga ndio. Ila Nkane ukimweka 11 huko anacheza vizuri
kuliko?
kuliko kumweka namba 2.
Lakini si ndio huwa Yanga tukizungumza na ninyi huwa mnasema kwamba mchezaji yeyote ambaye kasajiliwa na Yanga basi anatakiwa kupewa nafasi. Sasa inakuwaje leo kwa Nkane?
Kiwango chake ni kizuri, ila sasa tunataka tujue kwanza na Kibwana. Unajua Kibwana mimi na kiu sana, sijamuona Kibwana, sijamuona, sijui ana shida gani. Mimi ninachotaka kujua tatizo la Kibwana ni lipi.
Yaani leo ndio umegundua sasa hapa.
Ndio najiuliza hivi
Baada ya kupoteza dhidi ya Tabora United 3-1.
Kibwana, kwa sababu ile sabu tulolazimishwa pale, kuna sabu hapa ameumia nani huyu nani? Andambwile. Aziz Andabwile. Yaani ile sabu ilikuwa kutia Kibwana. Kibwana ana shida gani? Kuna nini kocha? Tuelekeze.
Huyu analia na Kibwana, ehe, na wewe?
Basi kama hajaingia kwenye mfumo wako muweke tumuone.
Sawa, na wewe unalia na nani?
Dada Jeni bwana, mpira unauma sana, ndo nimeamini leo.
Pole.
Ila kocha ajue kwamba kuna vitu viwili. Kuna trophy na trial. Yeye katufanyia
Ni nini hiyo?
mechi.
Asali?
Ndio.
Ah, unapewa asali?
Inabidi nilambe tu bwana.
Shalamba sana inatosha kwanza chungu.
Dada Jeni, kwanza mimi nikwambie ukweli. Kuna vitu viwili kocha inabidi atambue. Kuna hiyo
Kwa hiyo asali upokei tena.
Chungu.
nitakula baadaye. Kuna vitu viwili inabidi kocha wetu atambue. Kuna kitu trial na kuna kitu trophy. Trial mchezaji yoyote anaweza kacheza, hata wote 22 anaweza kacheza. Lakini trophy ni pointi 3 na kukaa kileleni. Yeye amekuja leo kuifanya mechi ya trophy kama trial. Yaani amefanya yani amebeti kwenye mechi ya kutafuta pointi. Niulize kwa sababu gani? Kwanza hii mechi yenyewe kuna watu ambao mimi kama ningekuwa mimi kocha.
Kwani hamwezi kunyanyuka kidogo tukazungumza? Ingekuwa jambo la maana sana.
Ngoja tusimame.
Poleni, miguu yote imeishiwa nguvu.
Umeona bwana? Hii mechi leo ningekuwa mimi ndo kocha, Musonda asingeanza.
Kwa nini Kennedy Musonda asianze?
Mimi asianze kwa sababu mimi nikisema nianze kukompea wachezaji, nikikompea quality ya Jean Baleke na Kennedy Musonda ni mbingu na ardhi.
Acha bwana.
Ehe, ni mbingu na ardhi.
Oh, nani ambaye yuko juu zaidi hapo?
Na Jean Baleke critically yuko wazi kabisa. Na hata mechi ilivyoisha sisi kule mashabiki alikuja, alitupigia makofi akatuambia nimeingizwa muda ambao haukuwa affordable, haukuwa rafiki, akatuomba radhi. Kwa hiyo kaja kule akatuambia jamani, tunaomba mtusamee, nimeingizwa muda ambao haukuwa rafiki kwangu mimi, lakini mmeona kitu gani nimekifanya.
Alisema Baleke.
Kwa hiyo kocha amefanya mechi za trophy kama trial. Yaani ametubetia mechi ambayo sisi tunataka matokeo. Umeona? Alafu kocha amekosa mbinu. Niulize kwa sababu gani amekosa mbinu?
Kwa nini?
Kwa sababu Master Gamondi leo amekosa mbinu na inabidi atuombe msamaha.
Master Gamondi.
Atuombe msamaha kwa sababu haiwezekani unamtoa Pacome Zouzoua unaenda kuingiza watu ambao yani hawaperform, sio kama hawaperform vizuri kama sio wachezaji wetu, lakini unaangalia mechi ambayo perform ya Pacome ilikuwa bado inahitaji. Umeona? Yani actually nashindwa hata kuongea, ila Dajeni mpira unauma.
Pole sana. Mechi ya pili mfululizo mmepoteza.
Mechi ya pili mfululizo.
Yaani ninachokifikiria mpaka sasa hivi,
Kipi?
yani kwa nini asijaribu kufanya hata mabadiliko? Angalia kikosi alichochezesha Zanzibar kilikuwa kiko vizuri. Yaani umesia kwa mimi kwanza, yule Musonda kwanza yule angetulia nje.
Musonda kwa asingeanza.
Angetulia nje.
Aanze nani?
Yaani mimi pale ningemwanzisha kwanza Jean Baleke kwa sababu ana muda, ana mechi nyingi. Wabadilishie mfumo, sio kila siku yule yule anayemuona kila wakati ana mikimbio fulani. Tutafute watu ambao wana mikimbio labda tofauti, huenda anaweza katupa kitu. Ila kuna shida gani pale kocha? Wewe unakuja kumweka Jean Baleke dakika za jioni zile lala salama pale. Japo ndo katoka hata kigoli kimoja tumekipata. Lakini Jean Baleke si ndo ametupia, amefunga na nani?
Mzize. Hujamuona mfungaji nani?
Nishasahau.
Ushavuruga.
Da, shavuruga.
Ah, hujua hata mfungaji nani?
Da.
Kitu kingine Dajeni, umeshapata injury ambayo haina solution.
Dada ilikuwa nauma. Magoli matatu inauma.
Umemwona yule pale mtoto Nkane anacheza beki mbili. Mtoe Nkane beki mbili, ingiza Kibwana beki mbili, mpandishe Nkane juu. Na alichokosea zaidi, baada ya kupata ile injury akawashusha chini ya Aucho, akawa anacheza na Mwamnyeto. Wote wachezaji ambao speed hawana. Ukimwangalia Aucho yeye ni left footer, anatumia sana mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Kwa hiyo mguu wa kushoto anakuwa zile turnings zingine ambazo ukimwangalia Chikola yuko very fast, Yakuba yuko very fast, umeona Makambo yuko very fast. Au nani Aucho hawezi kuafford ile mikimbio ya wale wachezaji. Mtoe pale, toa yule nani huyo alotolewa.
Kwa hiyo wewe unampangia kocha, maana unafanya uchambuzi. Kwani mmekata tamaa na ubingwa?
Sio tunampangia kocha
Hatujakata tamaa na ubingwa, hatujakata tamaa na ubingwa, si bado mabingwa, na tutaendelea kukusanya alama tatu na tutaendelea kuwasupport wachezaji wetu kwa hali na mali na yani hatunywi sumu, hatujiui, hatujinyongi, Yanga mbele kwa mbele.
mbele kwa mbele.
Hatunywi sumu, hatujiui, hatujinyongi, Yanga mbele kwa mbele. Hata makolo muandamane, waandamane, Yanga bado bingwa.
Dajeni mpira unauma. Dajeni mpira unauma. Mpira unauma.
Poleni sana.
Mpira kweli ukichelewa kujua mpira.
Asante sana.
Mtani wenu Simba yupo kileleni pale.
Yule kama baskeli ya miti tu. Yule kama baskeli ya miti tushamzoea, kwa sababu ataongoza dakika za mwisho ataishia njiani. Yule atakwama tu. Yule hatuna shida naye kwa sababu ndo ambaye tushajionea misimu mitatu tumempelekea moto na hajajibu msimu hata mmoja.
Kitu kingine Dajeni mimi nataka nimalize hapa.
Maliza hapo.
Mimi naumini sana kwenye kujua mpira. Ni mshabiki na ni mwanachama. Pia naumini sana kwenye kujua mpira. 70% ya Watanzania mpira hatujui. To be honest.
Sana sana.
To be honest kwa sababu gani? Umeona sisi hapa Yanga tumeshafunga mechi ya pili. 70% ya wanayanga wameshapoteza mwelekeo. Yaani wameshadanganyika na haya matokeo.
Umekata tamaa.
Ila mi bado. Ila mi bado. Mi bado. Mi bado.
Ndio maana nimesema wameshadanganyika na haya matokeo.
Mi bado.
Actually mimi kama mwanachama wa Yanga halali naamini sana kwenye mpira na kama naamini kwenye mpira, nadhani hili sasa tumepewa funzo mashabiki wa Yanga, tumeambiwa kwamba mpira una matokeo katili kama haya. Kwa mimi binafsi actually inaniuma mno kwa sababu ni shabiki na ni mwanachama wa Yanga. Naamini kwamba hapa tumepata funzo sasa la kuambia kwamba huu ndo mpira, na sasa benchi la ufundi litakuwa very talented sasa. Tutakuwa very talented kujua kwamba mpira kwenye mechi zozote ambazo tunacheza tusiende kwa kubeti, tucheze mpira kwa kuheshimu. Mpira sio draft wala sio bao.
Ila cha kumalizia
Hii ndo maana ya mpira sasa.
Sawa sawa,
sisi tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya. Yametupa fundisho, ila wape fundisho kuwa na mashabiki wa Simba sojua nini maana mpira. Baada nakwambia hivyo kwa sababu sisi tunaishi nao, tunaangalia nao mechi, wanashangilia na tuzomea maisha free.
Mbona mashabiki wa Simba?
Ila wao baada ya kufungwa kigoli kimoja na kijili walitupiga mpaka ngumi. So maisha ya mpira hayo, wajue nini maana ya mpira. Tusherehekee pamoja, tukutane mechi za klabu bingwa.